Kwa hivyo kiongozi sasa, mtu yoyote aweza akakuwa economic model. Si ilikuwa hivyo? Na tukafurahia sana, watu wakapea yeye nafasi akaongoza. Na yule mwingine alikuwa na sera zake pia, lakini wakaona kwamba hizo hazifai. Kwa huwa kiwa. Kwa sababu we have seen a leader is a person who influences a group of people towards the achievement of a goal. Aha, ako pale. Natumai kungekuwa na deacon ambaye angekuwa anakimbisha mic ndio tuweze kusikia wengine wanatoa maoni yao na
Leadership is influence.
Leadership is Influence.
influence.
Aha. A leader is one who influences. Now leadership is influence. That act of influence. Yes. Aha. Nani mwingine? Vijana wasomi wako hapa wengi, wanajua. What is leadership? Vijana, vijana mpo? Je, vijana mpo? Aha. Mpatie mic hapo nyuma.
Leadership is a responsibility given to an individual to lead a certain organization.
Very good. Vizuri. Kwamba ni mtu aliyepewa nafasi ya kuweza kuwaongoza wale wengine. Inaweza kuwa kikundi kidogo, inaweza kuwa kikundi kikubwa ama taifa mzima. Vizuri, majibu yote sawa. Kwamba leadership is the ability of an individual or a group of people to influence and guide followers or members of an organization or a society. Uko na hiyo mvuto, uko na hiyo uwezo wa kuwasukuma wengine. Jinsi ulivyo na msukumo ndani yako, you still doing the same to your followers, to the members that you are leading. Maybe in an institution, shule, inaweza kuwa ni kanisa. Ndio maana unapata kama ni elder atawasema kwamba tunataka tufanye hivi. Na kwa msukumo huo unapata washiriki wote tumefanya nini? Kama ni mchango tulikuwa nao, pastor does the same. So they have the influence. Msukumo wa kufanya nini? Kazi. Mpaka mawazo yaliyo ndani yake yanaingia kwako na unaona jambo hilo likitekelezwa. Wakati mlianza kujenga hili kanisa nzuri hivi, wazo lilitokana na inaweza kuwa ni mtu mmoja, maanake sio wote walikuwa viongozi wakati huo, si ni kweli? Kuna mmoja ambaye akakuja na wazo, na tukifanya hivi tufanye hivi, mwingine naye akasema na ni kweli, na sote pamoja nyote kama kanisa mkasema ndiyo, inawezekana. Sasa tutaanza namna gani? Tutakuwa na malengo haya. Watu wakaanza mchango pande hii, na kanisa likafanya nini? Likajengwa. Kwa sababu kulikuwa na mmoja alikuwa na mvuto na mawazo yake yakaingia ndani ya kila mmoja, akaona kwamba haya mambo ni mazuri. Hata nyumbani inakuwa namna hiyo. There is that influence. In school there is that influence. Ndiposa ukiona wakati wanafunzi wanaenda mgomo, kuna influence fulani, moja tu ndiye anaanzia na mambo hayo, na wote wanafanya nini? Sijuzi watu walikuwa wanaenda maandamano, ni kila mtu alikuwa na hiyo wazo, inatoka kwa mtu na kila mmoja anakuwa nini? Influenced. Kwa hivyo leadership is that ability of an individual or a group of people to influence and guide followers or members of an organization or a team. Now, in leadership, there is that aspect of inspiring others. You inspire someone in leadership. A pastor ana inspire members. Elder anafanya vivyo hivyo. In leadership again, kuna empowering. Kama wazee hapa unapata kwamba kama sahii mchungaji ana makambi mangapi? Mawili, sio? Lakini wazee wako na nafasi kubwa sana ya ku run the program in absence of who? Of the pastor. Now what pastor has done He has empowered you elders. He has empowered you, the camp chair, the coordinator. You have been empowered by pastor to make sure the program is doing what? Is running. You are influencing others. There is also the aspect of motivating in leadership. Unapatia wengine nini? Moyo, kwamba inawezekana. Inawezekana. Kwa mfano, wakati timu inacheza, kunakuwa na kiongozi, kunakuwa na nahodha. Hata mambo yakienda mrama, nahodha huwa anafanya nini? Anasukuma nini? Wengine inafanya nini? Inawezekana. So wanawasukuma. There is also the aspect of offering a solution. Wakati ambapo watu wameenda wakafika mahali wakakwama, in leadership you find a leader will come up with a what? With a solution. Kwa mfano, wakati mwanadamu alianguka kwenye dhambi, our God, our Father, he had what? A solution for the sin what? Problem. Si kulikuwa na hiyo suluhisho? Ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa Adamu? Ilitoka wapi? See that God is a good leader, that he was able to offer solution to the sin problem to humanity. Kwamba mwanadamu hataangamia milele, kuna njia ambayo Mungu alikuwa ameiweka wazi ya kuweza kumwokoa nani? Mwanadamu. Na ndiposa unaona kwamba when Adam sinned, God killed what? A lamb. Hallelujah kanisa. We see at the end of it all, Jesus Christ akaja hapa ulimwenguni, akapitia magumu mengi, na mwisho siku akaagikwa pale wapi? Alipoagikwa msalabani, hapo ndio tunapata kusamehewa nini? So God offered what? That means God is a good what? Is a good leader. Now in the same case, the nature of leadership in church, we depend much on who? On God. And God has given us the responsibility to influence, the responsibility to lead. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa 28, inasema nini? Wapi yule alikuwa anasoma? Anayesoma asongee karibu hapa, pewa mic. Pewa mic msomaji aweze ku... Kuna ndugu yetu alikuwa anatusomea. Aha, soma.
Mwanzo 1:28 Biblia inasema,
Inasema
Mungu akawabarikia
Mungu akawabarikia.
akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala samaki wa baharini.
Atuende polepole kwamba Mungu alifanya nini?
Akawabarikia
Kisha akawapatia responsibility gani?
ya wazae waongezeke nchi,
Wazae waongezeke, wajaze nini? Nchi. Aha. So man is incorporated in what? In what? Procreation. Aha.
watawale samaki wa baharini,
Watawale samaki wa wapi?
baharini,
So now man has been in a position to do what? To lead. So it is starting from, ilianza pale wapi?
Edeni,
Hapo ndio uongozi ulifanya nini? That's where God mandated man to be what? A leader. Amepewa nafasi ya kutawala nini? Wanyama, samaki wa baharini, nini ingine tena?
na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai
Ndege wa angani na kila kiumbe chenye nini?
chenye uhai
So man was given a chance, a responsibility to lead the what? What God and created.
created.
So man is there. Amepewa nafasi. Mwenyezi Mungu amempatia nafasi. So you see now, man has God empowered man. That's what we said in leadership, there is aspect of doing what? Empowering. Man has been empowered. Man has been given what? Responsibility. And there's a guideline. Because in leadership again, kuna direction. A good leader will always offer what? Direction. Man is there. There's a goal that he has to achieve.
That God has given him. Na nataka uangalie hivi kwamba uongozi wa mwanadamu na uongozi wa wanyama, unatoa hata wanyama wana nini? Wana viongozi. Kama ukipata, tuseme umepata pundamilia wengi mahali kwenye msitu, kuna kiongozi hapo. Hata kuku wale ambao unafuga pale nyumbani, kuna kiongozi pale. Hata wanyama wengine ambao tunaona kuna nini? Kuna kiongozi. Lakini uongozi, ukilinganisha uongozi wa mwanadamu na uongozi wa mnyama ni tofauti, kwa sababu uongozi wa mwanadamu, it is the rational leadership, kwamba yeye yuko tayari kusikiza na kufanya uamuzi ulio na nini? Na hekima, sio uamuzi wa hisia. Unajua uongozi wa wanyama unakuwa ni uongozi wa papo hapo, instinct leadership, when they want to do something. Kama ndovu wanapotaka kufanya maangamizi, kiongozi hatakuwa pale. Kama wanataka kuvunja hua, utapata kwamba kiongozi ndiye ataenda afanye nini? Akivunja hua, wanyama wote amefanya nini? Hata mbuzi wale ambao wametoka mashinani kule, unaelewa up country vile kunakuwa, wale ambao wamekwenda kulisha kama ni mbuzi mahali fulani, akitaka kwenda shambani pale kula, utapata kwamba mmoja ndiye atafanya nini? Atatoka. Ama kondoo mmoja akitoka, wote wamefanya nini? So anayetoka ni nani? So they offer, it is well Mungu mwenyewe someone that responsibility to lead. Now we see in the wilderness, kusoma kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 20 kenda hadi 22, that point number one that we learn is that God had purpose to lead Israel throughout the history in the desert and even behold. Alikusia kwenye jangwa and kwenye nchi ya nini? Kusudi la Mungu lilikuwa ni gani? Ni hilo. Lakini alikuwa ameweka watu ambao wataelekeza stahili. Ndio maana Musa alipokuwa akiongoza Waisraeli alikuwa anapewa maagizo kutoka kwa Mungu, kisha anayaleta kwa nani? It was not coming from him. So it was gone during wakati tulikuwa tuna colonization period. Kuna direct and what? Indirect. Sawa sawa. Direct is whereby mkoloni alikuwa anakuja mwenyewe anasema maneno wazi, na indirect ni pale alikuwa anatumia Waafrika wenzetu kufanya nini? So God did that, but he is still the one who was doing what? Who was leading. Instructions were coming from who? From God. So as part this is what we are seeing from there. When you read that verse ambayo hatutaweza kusoma sababu ya muda, you find that God himself at night alikuongoza wana wa Israeli through what? A pillar of what? A pillar of what? Of fire that gave them what? Light. Na mchana alifanya nini mchana? There was a pillar of what? Of cloud. Ikisimama Waisraeli wanajua Mungu amesema nini? But still Moses was where? Was still there. Cloud inasimama, wanajua kwamba tumeambiwa tusimame. So he was leading them, which was very good. Number two, ambao tunasoma ni kwamba from the Bible, wakati mwanadamu aliasi uongozi wa Mungu, mambo yakafanya nini? Yakaharibika. So we need to learn that hata sisi when we go outside God's guideline, God's principle in leadership, mambo yatafanya nini? Yataharibika. No, things went wrong when the Israelite rejected the leadership of God and desired and demanded kuongozwa kama mataifa ambayo walikuwa wamefanya nini? Yamewazingira. Wakataka kuongozwa kama Majirani zao, ambao ulikuwa sio mpango wa nani? Wa Mungu. So God in every place, God has a plan and a way of doing things. When they preferred the leadership which was practiced by others other than God, hapo ndipo Israeli ilianza kufanya nini? Kuteremkia na wakaanguka. Na kutoka hapo tunapata uasi wa ajabu ambao unapatikana wapi? Israeli, kwa sababu walikataa. They demanded. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 8 mstari wake ni wa 4 na 5. Aliyekuwa nasoma soma hiyo. Somaji wangu, twende pamoja, usiachwe nyuma.
Samueli wa kwanza 8 mstari
Wa 4 na 5.
Mstari wa 4.
Inasema,
ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja.
Wazee wote wa Israeli wamejumuika pamoja, wamefanya mkutano pamoja, wakafanya nini?
Wakamwendea Samueli.
Wakamwendea Samueli. Kufanya nini kwa Samueli?
Huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Aha. Umesikia vile Waisraeli wamesema? Wakakutanika pamoja wazee, wakaenda kwa Samueli. Kumbuka kwa miaka yote Waisraeli walikuwa wanaongozwa na nani? Na waamuzi. Lakini wakasema hapana, hatutaki hii njia, hatutaki, tunataka njia kama ya taifa la Moabu, taifa lile lingine na lile jingine. Wakaenda kwa Samueli wakamwambia, sasa Samueli, wewe si unajua? Na walikuwa wajanja sana. Si unaona umekuwa mzee na watoto wako hawaendi kwa njia iliyo salama. Sasa tuchagulie kiongozi atuongoze kama mataifa yale mengi. Umesikia mfano ambao umetoa? Kwa hivyo wamelenga mfano ambao Mungu alikuwa ameweka na wanataka waige mfano wa wale wengine. Na hapo ndipo mambo yaliharibika. Kutoka hapo ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, inaeleza wale ambao waliwekwa kama viongozi katika Israeli na jinsi ambavyo walitumbukiza Israeli katika kuabudu nini? Miungu ya sanamu na kutoa kafara ambazo hazifai mbele za Mungu. Ukienda kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili inaelezea vivyo hivyo. Samueli tena inaelezea vivyo hivyo. Tunaona Sauli alifanya nini? Aliasi. Kweli? Alishindwa kufuata mwelekeo ambao alikuwa amefanya nini? Amepewa. Daudi ndiye alikuja, kiongozi mzuri, lakini nini ilifanyika kwa Daudi? Tunapata hata yeye tena uasi unafanya nini? Unaingia kwake. Akakuja Suleimani. Suleimani nini ilifanyika? Alikuwa na hekima, lakini bado tunapata kwamba mambo yake hayakwenda sawa sawa. Taifa likakuja likawanyika, wakakuja mfalme Ahabu, wengi wakafuata. Andi taifa ambalo lilikuwa na umoja, walikuwa ndugu moja, lakini mwisho wa siku wakakuwa maadui, wakachukiana kwa sababu walitaka wawe kama mataifa mengine. Kwa hivyo uongozi unaotoka kwa Mungu ndio uongozi ulio nini? Ulio bora. Ndio maana kanisa hili limeweka njia standi za uongozi kutoka kwa kanisa la chini hapa mpaka tunaenda kwa General Conference. Uongozi wa Mungu ni wa kipekee ukilinganisha na uongozi wa mwanadamu, kwa sababu uongozi wa mwanadamu una mipaka. Kuna mahali ambapo ukifika umefika kikomo. Cannot go beyond that. There are some restrictions, there are some boundaries. We need to get that. We all depend. Hata viongozi, we need to depend on God. There is importance of us letting God to lead other than us leading. God himself to. Na nitaweza nikatumbukiza kanisa mahali ambapo ni pabaya. Always we learn that lack of Frustration and slows the mission. Wakati uongozi hauko imara, kunakuwa na visiki vingi hata katika misheni tulio nayo. Mission ambayo tumepewa. Do you know our mission kama kanisa? What is our mission kama kanisa? What is the mission for our church? Do you know how? Hii. Washiriki mpo? What is the mission of our church? Naomba mpatie kipaza sauti. Mission yetu ni ipi?
Kuwafanya mataifa yote
Kosa mwelekeo, likikosa uongozi bora, they forget the mission, wanaanza kusuluhisha nini? The wrangles which are in the church, ili tuweze kuwa na good what? Leadership, so that hatutasahau mission ambayo Mungu alifanya nini? Ametupatia. Unajua hata that you can influence others to come to who? To Jesus. So that you can make disciples to Jesus. Kama wewe ni mzee wa kanisa, ni kufanya wale wengine kumjua Yesu zaidi anavyofanya mchungaji. Kwa hivyo mnashirikiana pamoja. So we need to understand that. Another point that we learn here is that success in leadership, Jesus Christ to lead in the mission endeavors. Kwa hivyo tukikubali uongozi bora, tukikubali tu uongozi bora hivi, Jesus now leads the church. Unapata kanisa linafanya crusade, kama ni hapo Manyatta, wanaenda pande ile ingine na pande ile ingine, because Jesus is leading that church. Enda kule kwingine na kule kwingine, because Jesus is leading them into what? To mission. Sababu wanajua ni nini walifanya nini? Of God, the nature of leadership in God's church was to influence, to make others to know God. Hallelujah. How is the leadership organized in our church? Tunajua vile kanisa, mpangilio wa uongozi wa kanisa letu. Do we know? Do we know? Do we know how the church is organized? The leadership. Tunajua vile imepangwa? Nani anaweza?